Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Kwa maana nyingine tena, siku nyingine niko hapa maeneo ya Sifa Boxing Club. Maana nimekuja hapa kumuona champion Simba Iddi Pialali. Ana kazi yake moja nzuri sana itakayofanyika pale uwanja wa Posta Kijitonyama tarehe 10 mwezi huu wa 10. Unaambiwa yani 10 kwa 10 katika fight kali inayoitwa Knockout ya Mama ambayo imeandaliwa na Mafia Boxing Promotion. Bana, champion Simba Iddi Pialali itacheza fight ya ubingwa wa PST na bondia kule kutoka nchini Uganda. Hapa kama ulivyoona tumekuja kupata taarifa mbili tatu kuhakikisha namna gani, jinsi gani kupata taarifa zaidi kuelekea fight yake hii, jinsi alivyojipanga, alivyojiandaa kuhakikisha kabisa fight hii anashinda, kwa sababu fight ya kimataifa itakayochezwa hapa nyumbani, naamini kabisa yeye atakuwa amejiandaa vizuri zaidi kuonyesha ushindi, kuonyesha ushindani mzuri akiwa hapa hapa nyumbani.
Ya, nipo poa kabisa kama unavyoniona.
Kazi kazi.
Kazi kazi mwanzo mwisho.
Hebu tuambie, siku zimebaki chache, leo ni tarehe 7 kuelekea fight ya tarehe 10 pale uwanja wa Posta Kijitonyama. Mashabiki na wadau wanataka kuelewa, kupata taarifa, umejipanga vipi kuhakikisha kabisa kwamba unaonyesha mchezo mzuri na unashinda ushindi wa kishindo ukiwa hapa nyumbani Tanzania.
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, napenda kushukuru makocha zangu Edward Manueli, kocha Sabuli na wote wamenisimamia kama wanavyosema mabondia wote. Kwa hiyo nafikiri nimejiandaa vya kutosha, nipo poa, ila maneno yameisha. Baki kwenye lingi tu. Maneno yameisha, maneno yaliyobakia tukaoneshane kwenye ulingo. Tarehe zimeshaisha, nafikiri bado siku tatu mbele. Kwa hiyo na imani na Watanzania pia wamenipa imani kwa sababu ya kwenda fight, ndio lazima nitashinda. Kwenda kuonesha burudani wa Tanzania na hakikisha umkanda unabaki hapa hapa nyumbani na tunampiga vizuri, kwa sababu Simba hajawahi kuangusha Tanzania, na mbona wananiamini wakaniita Simba. Kunizuia kunilingi ni vigumu sana, kwa sababu Simba ana mbinu nyingi za kuweza kukukamata mpaka kukula nyama. Kwa hiyo mimi kunikamata bondia kuni ni ngumu sana, kwa sababu nina tekniki nyingi na akili nyingi ya kuweza kupata ushindi. Na mwakaita Simba wa Manzese, Simba wa Afrika, Simba wa Tanzania.
Kazi kazi. Lakini hii fight ni pambano ambalo unacheza na bondia kutoka nchini Uganda. Kwa maana hiyo ni pambano la kimataifa. Una mpango gani na mabondia wa hapa nyumbani Tanzania, hususan jirani yako pale Mfaume Mapafu ya Mbwa? Naye vile vile kusema kweli bado ni mtu ambaye anahitaji kuonyesha mchezo mzuri na wewe vile vile mashabiki wa hapa nyumbani wanahitaji kuona ladha za mabondia wetu wa hapa nyumbani.
Kwanza huyu mapafu ya mbwa, mapafu ya kuku siwezi kumzungumzia kwa sasa hivi. Ngoja meze fight alafu nitamzungumzia, kwa sababu huyu ni maiti iliyokufa. Kwa hiyo kuifufua kwa sasa hivi sio, yani ni vigumu. Iache kwanza, alafu baada ya fight nitaizungumzia. Mbona siwezi kumzungumzia kwa sababu tayari ameshapotea katika box kwa kipindi hicho alichokuwa nacho. Ngoja meze fight nitamzungumzia. Hii napenda kuwashauri kuambia Watanzania. Simba tarehe 10 siku ya Ijumaa viwanja vya Posta anakwenda kuleta maajabu ya maajabu kama mnavyomjua Simba. Nitaenda kuleta ladha burudani ya kutosha. Yaani siendi kupigana ngumi na kwenda kucheza ngumi ili watu wapate burudani. Nikienda kucheza ngumi, nikienda kupigana ngumi mtakuwa mpate burudani. Ila nakwenda kucheza ngumi ili muenjoy, mje na familia zenu, mje na watoto, bakina baba, wazee, ili mje kupigana hapa. Si ndo kucheza. Kama atapigana mimi nitacheza. Na akicheza itakuwa mchezo mzuri, tutacheza wote wawili, mchezo utakuwa vizuri. Na napenda kushukuru Mafia Boxing Club, Mafia kunipa fight hii. Na hii mara tatu anipa fight hii. Kwa hiyo Mafia ni kampuni moja kubwa na inaangalia vipaji vinaukua. Wanaangalia vipaji unavyojituma. Mafia hawana ubaguzi. Mafia, kumbukeni, kampuni ina mabondia ndani ya Mafia, lakini hao hawana ubaguzi kucheza mabondia wao tupo, hapana. Wanahitaji mtaani mabondia nao ndoto zao zifikie. Mmoja wapo kwa Pialali na wengi na wapo pale, mradi ndoto zao ziwe juu. Kwa hiyo Mafia napenda kushukuru kampuni kubwa imeona Pialali na wengine pia wameona kuwanyanyua. Kingine napenda kushukuru Africas. Africas ni kampuni inamwangalia Pialali kwa sasa hivi. Africas ni kampuni ya magari inamwangalia Pialali na Na kwa huduma zote upande wa afya, upande wa boxing, kwangu mimi upande wangu Africans inahusika pakubwa sana. Na napenda kumshukuru mbunge wangu Ridhiwani Kikwete, mbunge wangu wa Kiwangwa wa Chalinze, Ridhiwani Kikwete ametoa costa 5 zinatoka Kiwangwa kuja kumsapoti Pialali tarehe 10. Kuna costa 5 zinakuja kumsapoti Pialali kutoka Kiwangwa Chalinze. Hizo kosta zipo tayari na jana nilikuwa naye na mzee mwenyewe tulizungumzia, ameshasagia kosta 5 zipo tayari zinasubiri tarehe 10 zinakuja kutoka Kiwangwa. Mbunge wangu Kitila Mkumbo, jimbo la Ubungo, ametoa tiketi kwa sababu ya wananchi wa Manzese wakamsapoti Pialali. Jamani, pia atamwangusha nani kwa siku hiyo? Mbunge wangu Kitila Mkumbo ametoa tiketi na yeye mwenyewe amesema atanisindikiza siku hiyo kuni fight yangu ya ubingwa. Na kingine kwamba Ridhiwani Kikwete jana nilikuwa naye pale Kiwangwa mpaka Msata, nilikuwa na Ridhiwani Kikwete jana, na ameniahidi mwenyewe atakuwa uso ataenda Mbeya, lakini fight yangu atanisindikiza, atakuwepo. Ridhiwani Kikwete atakuwepo, mbunge wangu Kitila Mkumbo atakuwepo, diwani wangu Malota atakuwepo, diwani wangu Ali atakuwepo. Kwa hiyo na viongozi wangu wote watakuwepo, na bosi wangu wa kazi atakuwepo, Mwarabu atakuwepo siku hiyo. Bosi wangu wa Africans atakuwepo. Kwa hiyo napenda Tanzania nitaonyesha mchezo mzuri kwa sababu tayari nipo chini ya uangalizi mzuri na chini ya makocha wazuri, nipo chini ya Manzese, nipo na mzee wangu mzee Salum, baba mlezi wa Pialali, yupo tayari kwa kuona Pialali anatoboa mechi hii. Nashukuru sana Tanzania.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni champion Simba Iddi Pialali kutoka hapa Sifa Boxing Club Manzese. Eh bana, utakaposema ngumi za Manzese, hakikisha kabisa jina la Simba Iddi Pialali halikosekani. Eh bana, na utakaposema Simba Iddi Pialali maana yake yani umeibeba Manzese nzima. Itakuwepo pale Kijitonyama uwanja wa Posta tarehe 10 mwezi huu wa 10. Eh bana, naamini kabisa fight nzuri kabisa na ya kihistoria inayoitwa Knockout ya Mama Season 6. Eh bana, Mafia Boxing Promotion tunasema respect sana. Eh bana, asante sana.
Pamoja sana.
Naamini kila kitu kitakuwa fresh, au sio?
Amina.
Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.